Na mtazamaji wa Umela Media, habari ni vipi? Naamini uko poa na maisha yako yanakuwa yanaenda vizuri, sio? Lakini kama mambo yapo tofauti, basi mimi nakuombea kwa Mwenyezi Mungu ili uweze kurejea kwenye hali yako ya kawaida na maisha yaendelee kama ilivyo ada. Jukumu la kujenga taifa libaki kwa kwako. Leo ninayo taarifa kutoka kwa kocha mkuu wa Simba Robertinho Vieira ambaye kwa hivi sasa anaendelea kukimbiza katika ligi kuu ya NBC Tanzania bara, lakini michuano mingine ambayo anaiongoza Simba au Simba wakiwa wanashiriki. Sasa habari njema kutoka kwa Robertinho ni kwamba, au kabla sijakujuza habari njema, nikuombe uweze kubonyeza neno subscribe kama hujafanya hivyo, kwa kweli itasomeka subscribe. Usiache pia kubonyeza alama kengele ukiruhusu taarifa zote za Umela Media ziweze kukufikia popote pale ambapo upo, kila ambapo tunakuwa tumeziweka. Sasa ni kwamba Robertinho mara baada ya tuzo ya mwezi March au mara baada ya kamati ya tuzo za TFF kuweza kuketi na kumchagua kuwa kocha bora wa mwezi Machi upande wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara, sasa ameweza kukabidhiwa tuzo yake rasmi. Kwa hiyo tuzo ya mwezi Machi kama kocha bora inapatikana kwenye kabati la Robertinho tokea hapa ninavyozungumza na wewe mtazamaji wa Umela Media. Na Robertinho amechukua tuzo ya kocha bora mwezi Machi kutokana na jitihada ambazo amezionyesha tokea amefika ndani ya klabu ya Simba, na ameweza kuiongoza Simba kuweza kushinda michezo ambayo wanakuwa wanaifanya kwenye NBC Premier League upande wa Tanzania bara. Lakini pia Robertinho kwenye hizi tuzo alishindanishwa au alikuwa na wapinzani wenzake akiwemo Profesa Nabi kutoka ndani ya Young Africans ambaye naye pia ameifanikiwa kuiongoza Yanga mpaka hivi sasa inashika nafasi ya kwanza na nafasi ya ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara unanukia kwao. Lakini kwa mwezi Machi imeonekana Robertinho ndio kocha aliyefanya vyema zaidi na kuweza kumpiku mpaka Profesa Nabi. Lakini vile vile ni kwamba Robertinho amekuja katikati ya msimu na watu wengi walikuwa hawampi sana nafasi, kwa sababu pale mwanzoni ilionekana kwamba wachezaji wengi wa Simba hawajaingia kwenye mfumo wake, ikizingatiwa kwamba amekuja kuchukua timu ikiwa mikononi mwa Juma Mgunda ambaye kwa hivi sasa ni kocha msaidizi upande wa Simba. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda ni kwamba Robertinho anaonesha matokeo ndani ya Simba. Amefanikiwa kuivusha Simba upande wa klabu bingwa kule, kuipeleka hatua, ameivusha kwenye hatua ya makundi na kuipeleka hatua ya robo finali ambako wanakwenda kukutana na Wydad Casablanca, vigogo wa Morocco hawa. Lakini pia Robertinho amefanikiwa kupambana na Simba mpaka hivi sasa inakwenda kucheza hatua ya nusu fainali katika kombe la Azam Sports Federation, kwa maana ya kombe la shirikisho la Azam, wanakwenda kukutana na Azam wenyewe. Yaani nusu fainali ya Azam Sports Federation itakuwa ni kati ya Simba na Azam, huku nusu fainali ya pili ikiwa ni kati ya Yanga na Singida Big Stars. Kwa hiyo zote hizo ni kwamba Robertinho amefanikiwa kupambana na Simba mpaka wamefika hapo. Lakini pia kwenye ligi mpaka hivi sasa timu ya Simba ikiwa chini ya Robertinho wanashika nafasi ya pili mbele wakitanguliwa na Yanga ambao ndio vigogo wanaofukuzana nao. Kwa hiyo inaonyesha kwamba ni kocha ambaye anaweza akaisaidia timu kufika mbali zaidi na zaidi, alafu mambo ya Simba na shabiki wao yakawa yanakwenda super kabisa. Sasa mtazamaji wa Umela Media, unaweza ukanijuza wewe kama wewe unaonaje mwelekeo wa Robertinho ndani ya Simba Sports Club? Anaweza kafanikiwa kutimiza malengo ya Simba ambao ameyapanga, ikiwemo kuchukua ligi kuu ya NBC Tanzania bara msimu huu wa 2022 23, kuchukua FA kwa maana Azam Sports Federation, lakini pia kufika nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Inawezekana? Nijuze hapo. Kuna wengine pia watajifunza kupitia maoni yako na mimi nitasoma live hapa.
Hapa. Kama hujabonyeza neno subscribe, wakati wako ndo hivi sasa, ukiambatanisha na kubonyeza alama ya kengele ili kuruhusu taarifa zote za Umela Media ziweze kukufikia popote pale ambapo upo duniani. Asante sana.